Kushawishiwa na mtu yoyote wala kiongozi yoyote, isipokuwa tu kwa sababu sisi hatutaki chama, tunataka kiongozi bora anayechapa kazi. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefuatilia kwa kina sana. Ndugu Mheshimiwa Deo Mwanyika amefanya kazi nzuri na imeonekana. Tofautisha, kwanza tumebahatika kupata wabunge wengi sana waliopita. Alianza mama Mchepe alikuwa anamwita, alipita. Akaja mwingine tulijua labda ni wa nyumbani atafanya vizuri, lakini sikutaka kusema kwa sababu mheshimiwa mwenyewe alisema kwamba fuge sungura. Sasa mtindi wenyewe uko wapi? Mtindi, lakini kwa ndugu Deo Mwanyika akafanya vitu ambavyo vinaonekana ni dhahiri. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti nibaki nang'ang'ania sui chama. Sisi tunataka kiongozi bora anayechapa kazi. Napenda nikupongeze hilo. Naomba napenda nikupongeze hilo. Niseme ukweli hata anaweza akaona. La pili naomba tu mheshimiwa. Mambo mengi umefanya vizuri, kuona barabara inafanya kazi, watu wanaendelea site. Na mheshimiwa aliyopita aliwahi kusema hivi kwamba nyinyi mnahangaikia na barabara ya lami, hamuogopi kuanza kuokota mizoga barabarani, lakini sio point ya muhimu. Barabara kila sehemu zipo za lami. Sasa la pili ninachokuomba, tuna shida ya maji Uwemba. Tumewahi kuchanga, hata wazazi wetu waliwahi kuchanga hela kwa ajili ya mradi wa Igongwe, mpaka leo haujakamilika. Lakini umesema vizuri kwamba uko njiani unatengenezwa. Kwa hiyo tunakuomba chongo tukamilishe mradi. Uwemba sisi tuna kero ya maji, hamna kitu kingine, ni kero tu ya maji. Nashukuru sana.
Asante sana kwa jina, mimi naitwa Felix Alfred Kaongo, ni mtoto wa Mzee Kaongo Thomas Kaongo, alikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kisa ambaye ni mstaafu. Nimeamua kurudi CCM baada ya kuona kwa asilimia kubwa, baada ya kupatiwa tatizo dada yangu baada ya kufa pale, niliona wana CCM wana umoja sana, wakafanikisha jambo pale mpaka mambo yalienda vizuri. Maana hiyo nimeamua kurudi bila kushawishiwa na mtu yoyote. Ila lingine nataka tu niseme tu kwamba kwa sababu nimeona mheshimiwa mbunge anachapa kazi vizuri usiku na mchana, na pia kwa sababu kuna hoja nyingine ambazo nimezizungumza hapa na amezipokea, amesema ataweza kuziwakilisha, nimeridhika kwa moyo mweupe. Ila pili, amesukuma tena upande wa pili jamaa wa TASAF. Niombe sana jamaa wa TASAF, ili bwana penginepo ikiwezekana hata wiki ijayo ngapi waanze kushughulikia ili kweli Chama cha Mapinduzi kiamini, ila wasipolishughulikia hili TASAF, hapo tena mtakosa uaminifu kama Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nimeamua kuvaa hii hapa, nimebeba na hii. Wananchi wenzangu tunapokuwa ulima kule Iganga kule. Kwa hiyo lengo langu ndio hilo, kwa sababu tumeteseka kwa muda mrefu sana kule mazao yetu, na mnashuhudia nyinyi wenyewe kule maguta yanakwama yanafawili, na hapo watoto wetu angalau hapo mambo yao vizuri. Pili, na shuleni hapo watoto wanachukua ndoo zetu nyumbani kule, maji yanakatika hapa shuleni, ili ndoo zetu kule nyumbani kupotea tena kwa maana watoto. Kwa hiyo niombe hilo pia, hao jamaa TASAF wamsaidie ili haya maji yatakapo shule yawe na mwagika kama chemchemi. Unajua tunakuwa tumesherehekea ukombozi hapo wakati bado tuna shida, inakuwa ni kazi bure. Tunapokuwa tunasherehekea ukombozi, tusherehekee tukiwa tuna amani watu wote.
Asante. Asante sana.
Kwa hiyo la mwisho, napenda kuwashukuru ndugu wote tuliokusanyika hapa na mliokuwa mkinipokea.
Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Mheshimiwa Mbunge, kulikuwa na mzee wetu.
Niwaombe tena, niwaombe ndugu zangu vijana wengine au mtu yoyote yule, chama kinachoaminika, chama cha ukweli na uwazi ni Chama cha Mapinduzi tu, ni Chama cha Mapinduzi tu. Rudini kwenye Chama cha Mapinduzi, toa kero zako, chama kitakupokea.
Asante.
Mimi niliwahi kuwa upinzani vile vile, nikapewa na cheo, nikawa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi jimbo la Njombe Kusini, kama jimbo ile analotawala Mheshimiwa Deo. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa NCCR Mageuzi kule nyuma, lakini nilienda miaka miwili baadaye nikaamua kuacha, nikaona NCCR nayo ni mbovu. Kwa hiyo Nawaombeni mrudi Chama cha Mapinduzi.